Karibu sana.
Asante. Kwanza napenda kuwashukuru sana Oscar pamoja na mkewe Adelaida, jinsi ambavyo wamefunguka na kutuonyesha uhalisia wa maisha ya ndoa. Mungu awabariki sana. Mimi swali langu liko kwenye age difference, na swali hili linaenda kwa Adelaida moja kwa moja. Je, hukuwahi kupatwa na hofu kwamba huyu mtu ambaye ninaolewa naye ama nimeolewa naye kwa sasa kwamba tumetofautiana umri, kwa hiyo hiyo ikakukosesha uhuru ama ikakufanya wakati mwingine uone hata anapokuambia kitu unalazimika kutii kwa sababu yeye ni mkubwa kukupita? Nimemsikia Oscar mwenyewe akisema wakati mwingine, "Ah, namuona mtoto tu huyu." Kwa hiyo wewe kwako vipi? Haikupi hofu? Haikufanyi ujisikie inferior, lugha nyepesi?
Asante. Kwangu mimi hapa mi nimeolewa na miaka 23. Kwa hiyo mwezi wa 7 tarehe 3 mwaka huu ndo natimiza miaka 24. Yeah. Na Oscar amenipita takriban miaka 9 hivi. Of course hata ile siku ambayo amesema anataka ajitambulishe kwetu. Kwanza ilichukua muda process, yani mpaka nije nimfikie baba. Ilichukua muda, ilinigharimu.
Hukuwa unaamini kwamba angekuruhusu ama?
Mzee wangu kwanza, unajua wale wazee wa zamani wa kikoloni wale.
Wa Kijerumani.
Wa Kijerumani. Ilinichukua muda hata kumwambia baba. Yaani baba sikuweza kabisa. Lakini mama. Mama yangu mimi ni hivi, pete na kidole.
Rafiki yako.
Sana. Kwa hiyo hata siku nyingine Oscar alikuwa anampigia simu mama, anaongea na mama, anamsalimia, ila kuwahi kumwambia kwamba anataka kuja hapa. Kwa hiyo Oscar alikuwa ananisukuma mimi niwaambie wazazi. Sana mimi kwetu niko peke yangu, mimi nimezaliwa mmoja. Sina kaka, sina dada. Kwa hiyo sasa nikatafakari maisha. Nikaa nasema huyu mtu kama ana nia na mimi kweli, au Mungu ameamua kumleta kwa ajili yangu, afanyike kaka, afanyike ndugu yangu mwingine, basi nikamlipokea kwa moyo mmoja. Ndipo nikaanza kumwambia, nilimwambia mama, nikamwambia mama, kuna mtu anataka kuja kujitambulisha. Hiyo ilikuwa ni Disemba hiyo. Alafu hapo hapo tutakiwa twende Singida kunitambulishwa kwa wakwe. Nikacheki mambo na gaje kwanza kwenda Singida kwenda kutambulishwa. Baba kumwambia naogopa, ikabidi muite shangazi yangu na shangazi. Shangazi nikamwelezea ilivyokuwa, akasema mwanangu, kama bahati imekuja kuolewa na anakupenda, ng'ang'ana. Ukisema uache we ni mdogo, naye atachoka kusubiri, alafu Mungu atamuonyesha mtu mwingine, atamuoa, alafu wewe utasota nyumbani. Kwa hiyo nikasema nafumba macho naenda. Kwa hiyo siku hiyo nikamwambia mama, mama mimi usema ukweli, ngoja tu niwe mkweli. Nimwambia mama, mimi nataka kwenda kutambulishwa Singida. Nikamwambia ndugu yangu, wewe unataka kwenda kutambulishwa Singida, baba yako anajua? Babangu mimi ni mwimba kwaya kanisani. Sasa siku hiyo hata Oscar sikuwahi kumwambia kwamba niliagaje nyumbani, na ananiulizaga ila namkwepa. Kwa hiyo Leo mpenzi.
Natumai leo utamwambia. Kupitia madhabahu hii ya Rinazon leo Oscar, swali lako litajibiwa, sina shaka na hilo.
Kabisa. Yani ilikuwa ni hivi. Siku hiyo ilikuwa ni tarehe 22, tutakuwa tuondoke kwenda Singida. Oscar akaniambia umeshamwaga baba? Nikamwambia nishaweka kila kitu sawa. Kumbe wapi? Lakini shangazi yangu nilimwambia, shangazi, mimi nataka kwenda Singida kutambulishwa. Na nani? Na yule mwanaume. Nani? Oscar. Kaambia kama anataka kwenda kukutambulisha, nenda. Sasa unaagaje? Nikamwambia mama, nina interview Dodoma. Nina interview Dodoma, natakiwa nikafanya interview Dodoma. Mama akaniambia aje, kwa hiyo lini mnatakiwa mwende Dodoma? Kaambia tarehe 22.
Kaambia sawa. Shangazi ndo alikuwa anajua ukweli.
Mama na baba hawakufahamu ukweli.
Kwa hiyo shangazi yangu nikamwambia mimi naenda kutambulishwa Singida tarehe 22. Baba alikuwa anaondoka kwenda Musoma Kikwaya tarehe 21. Naona chance hapo.
Tarehe 21 anaondoka, tarehe 22 anatakiwa kwenda Singida.
Kwa hiyo sasa nikasubiria baba. Ni siku msindikiza mimi baba kanisani. Nikambebea na mzigo, nikamwambia baba twende.
Peti peti hapo.
Nikamwambia baba shika na 10,000 utakunywa maji. Nikampa na 10,000. Wamefika kanisani, wamepanda basi. Siku hiyo ilikuwa saa 1, walianza safari saa 1 za usiku. Ao amepogoma nikampigia usiku, baba amefika wapi? Nikamwambia Dodoma, Dodoma hapa. Nikamwambia huyu ameshasogea.
Kesho nitakapoanza safari atakuwa
Kwa hiyo tarehe 22. Hiyo tarehe 21 usiku mimi napaki nguo zangu kwenye begi ofisini nishaga. Ofisini niwaambia jamani naenda kutambulishwa na mpenzi wangu Singida. Kwa hiyo bosi akamenipa ruhusa, ila amenipa ruhusa ya ubinafsi. Unajua mabosi wa kike wewe. Kwa hiyo nikapaki kila kitu hiyo tarehe 21. Tarehe 22 nikaenda na begi langu ofisini nikafanya fanya kazi, jioni ndio tulikuwa tunaanza safari. Kwa hiyo 22 hiyo jioni hiyo ndio tukaanza zetu safari kusogea mpaka Morogoro, kuna wifi yangu. Kwa hiyo tukalala kwake, after 23 ndio tukaanza safari kuelekea Singida. Kwa hiyo nimefika Dodoma, mama ananipigia simu, umefika? Nikamwambia mama usijali niko salama. Kwa hiyo nilikuwa sikai mbali na simu ya mama kumpigia. Kwa hiyo mpaka nafika nikapita na Dodoma ile mama, nikamwambia mama hapa nimefika. Kumbe muda huo nishafika Singida. Lakini Nishafika Dodoma.
Dodoma.
Akasema haya mwanangu nakutakia interview njema. Nikamwambia mama asante, nakupenda mama.
Huenda na maombi nyuma alikuwa anafanyika kwa mwanangu apate kazi. Lakini
mama apate. Kwa hiyo kwa hiyo akaniambia interview ni siku ngapi? Nika approximate hapa nina siku kama 5 za kukaa Singida. Nikamwambia siku 5 tu. Narudi. Kwa hiyo nikakaa 23, 24 nikaa Christmas. Tarehe 27 nikapanda gari mimi kurudi da. Nikafingia Mbezi saa 2 usiku. Na tarehe 27 hiyo hiyo baba anarudi, ila baba alirudi saa 8 za usiku. Kwa hiyo akanikuta mimi niko ndani. Unaona? Sasa aliponikuta mimi niko ndani, nikamwambia mama asante, interview ilienda salama, nashukuru Mungu kwa tunasubiria majibu. Na majibu mpaka leo mama. Mpaka leo mama ananiulizaga vipi ndugu yangu? Nikamwambia kule amesema tatu ni mbele kwa mbele. Mpaka lengo likatimia. Kwa hiyo mtu akikwambia eti kwa nini huyu amekupita miaka, age is just a number, wanasemaga wazungu. Kwa mimi huyu nafurahi hata kama nimekosea, huyu ananitreat mimi as mdogo wake, mke wake, dada yake, na mimi napenda kwa sababu vitu vingine mimi nakuwa sijui, ndugu yangu anajua, basi tunaelekezana vitu kama hivyo. Kwa hiyo swala la umri bwana alinipi shida, kwanza sio shida zangu.
Una enjoy
kabisa.